Huku msimu wa mitihani ya kitaifa inapobisha hodi, chama cha waajiri wa walimu nchini TSC ilitoa miongozo mipya itakayotumiwa kabla ya wakati mtihani utakapofanywa mwaka huu. Miongozo hizo zilizotolewa ni zifuatazo. TSC iliwaagiza makamishna wadogo wa elimu wa kaunti kuwapiga msasa na kuwateua walimu watakaoshiriki shughuli za uangalizi wa mitihani. Pili, kila baada ya wiki moja kutabadilishwa msimamizi mkuu wa mtihani kwenye kila shule. Tatu, wasimamizi wakuu wa mitihani kutorudishwa shule waliowahi kuhudumu kusimamia mtihani miaka 2 zilizopita. Vilevile ni wasimamizi na waangalizi wa mitihani waliojiandikisha kwenye mfumo wa CP2 pekee ndio watakaoshiriki kwenye mtihani wa kitaifa wa mwaka 2024. Kupitia taarifa hiyo iliyotolewa na TSC ni kwamba wamefanya hivyo ili kukabiliana na tabia ya wizi wa mitihani. Mtihani wa KCSE mwaka wa 2024 unatarajiwa kufanywa kwa mwezi mzima kuanzia tarehe 4 Novemba kisha kuhitimika Novemba 22, ilhali mtihani wa KPSEA utaanza tarehe 28 Oktoba na kuhitimika tarehe 30 Oktoba kwa siku 3 pekee. Davidpastorword, Mtoto News, kutoka kaunti ya Mombasa.